Wengi tunamkumbuka mshindi wa Lifetime Achievement, mshindi wa tuzo ya Lifetime Achievement kutoka Trace Awards 2025 kule Zanzibar. Huyu ni D'Banj. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Feza Kessy yeye ametangaza rasmi kurudi kwenye muziki, lakini ameomba wadau waweze kumshauri. Je, ni sahihi yeye kurudi kwenye muziki? Feza Kessy kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, D'Banj na timu nzima ya DB Records wamesema nirudi studio nikafanya kazi. Nilikuwa sitaki, ila naona mahusiano yamenikataa, so kazi iendelee. Hiyo ni statement, sentensi ambayo ameiandika msanii Feza Kessy, kwa sababu Feza alikuwa chini ya record label ya DB Records, na kupitia uongozi wa DB Records chini ya D'Banj wamemuomba Feza aweze kurudi kwa sababu wanaamini talanta ipo kwa binti huyo. Na Feza Kessy ameandika pia, amegusia mahusiano, kitu ambacho kinamkata, kinammaliza nguvu, ndi licha ya kwamba yeye anatamani kufanya kazi. So ameconfirm kusema kwamba kazi iendelee. Lakini ukiangalia komenti za wadau wengi wamekomenti positive, wamekomenti chanya ya kwamba wanaamini katika ule uwezo ambao Feza Kessy anao, wanaamini kile kitu ambacho Feza anacho, na tutegemee makubwa kutoka kwa Feza Kessy. Lakini wengi wamekomenti upande wa mahusiano yake wakisema kwamba wamwachie Mungu, licha ya kwamba Mungu ndio kimbilio la kila kitu. Lakini pia kwenye baadhi ya comment amejibujibu pale na kusema kwamba hilo jambo la mahusiano yeye tayari ameshamshtakia Mwenyezi Mungu na kuamini ya kwamba Mungu hakosei na anaweza akafanya kile kitu ambacho ni sahihi. Lakini kwa upande wa kazi ambayo ameshauriwa na D'Banj kuweza kurudi mzigoni, yeye pia anaamini anaweza kufanya poa zaidi, na kwa sababu ameandika hapo, amesema kwamba kazi iendelee. Hii kauli inatosha kabisa kusema ya kwamba tayari ameridhia yeye kurudi kazini. Sasa je, tutegemee mambo gani ambayo anaweza akatupatia Feza Kessy kwenye mziki ambao anakwenda kuufanya, licha ya kwamba tunafahamu kati ya ngoma ambazo alishawahi kufanya hivi karibuni, alifanya ngoma na Kontawa inaitwa Maunyama. So aliimba pale verse, I think yeah, aliimba verse ya Kontawa kwenye ile ngoma. Kwa hiyo naamini Feza Kessy ni msanii ambaye anaweza akafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tusubiri mimi na wewe tuweze kuona ngoma ambayo atakayoifanya kutoka kwa ushauri ambao ameupewa ni D'Banj. Je, itakuwa na kiwango cha lami ama itakuwa ni kiwango cha grade A? Hii ni Sawasawa Digital, habari kiganjani mwako, na ili wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe, turn on notification bell, lakini pia tunatamani kuona comment yako, likes pamoja na ukishare taarifa zetu pale tu unapokuwa umezipata.